Matumaini yangu uko salama mtazamaji wa MWAMBELATV. Nipende kukualika siku hii ya leo tukiwa na mgeni wetu anaitwa Shehe Jumaa Luhuchu, ni shehe mkuu wa mkoa wa Tanga, tukijadili mambo mbalimbali ndani ya studio zetu. Karibu sana Shehe.
Kwanza nitaanza mazungumzo yetu kwa huu mwezi wa Ramadhani ambao tunao katika kutaja fadhila zake. Mwezi wa Ramadhani umetuingilia na inshallah tumekuwa tukiuhitaji, na hadi leo Ramadhani ndio inatuaga, maana inatuacha. Kwa hiyo kikubwa nachohusia kwa Waislamu na wasio kwa Waislamu, tujitahidi kumaliza mwezi wetu huu katika mkoa wetu wa Tanga kwa salama na amani. Na kwa Waislamu yale ambayo kwamba mema wamekuwa wakiyatekeleza moja kwa moja katika tangu kuanza kwa Ramadhani, na wao nao ni waombe wasiache, waendelee nayo hadi kumalizika kwa Ramadhani, kwa sababu ibada ni wakati wote inatakiwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao umekuwa ni mwezi wa watu kufanya toba kwa Mwenyezi Mungu, na tumeona baadhi ya vitu viovu waumini wa dini ya Kiislamu wakiachana navyo, ila inapokuja suala ya sikukuu ya Idi, baada ya kumalizika kwa ibada ya asubuhi, watu huwa wanafanya vitendo viovu, kurudi katika pombe, watu wanaingia katika starehe mbalimbali.
Naam.
Wito wako ni upi hasa juu ya kuendeleza ule uchamungu?
Asante. Mimi ninachokipaswa ukisema ni kwamba na wewe, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuntum khaira umma, nyinyi Waislamu ni umma bora, ukhrijat linnasi, katika hizo umma zilizoletwa nyinyi umma bora. Kwa nini tumekuwa umma bora? Taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kazi yenu nyinyi nyote ni kuamrishana yaliyo mema na kukatazana mabaya. Kwa hiyo ninaamini kwamba kazi hii ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya ni kazi ya kila mmoja kumuhimiza mwenzake. Sio kwamba ibaki kwa mashehe peke yao, sio wazazi peke yao, sote kwa pamoja tuna haki ya kuelekezana yaliyo mema na kukatazana mabaya. Na hao watakaorudi katika hayo maasi baada ya watu wameshafungua mwezi wa Ramadhani, naamini si wote, itakuwa ni wachache. Kwa hiyo hawa wachache tuwasemee kwamba wasifanye hivyo, kwa sababu kufanya hivyo kutapoteza yale mema yote watakayokuwa wameyafanya. Kwa hiyo kama nilivyotohusia kwamba pamoja na kufunga vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini iwe sasa hivi kila mmoja ajilinde kurudi kule tulikotoka. Kwa hiyo kuingia kwa Idi, kufungua mwezi wa Ramadhani kwa kupata vinywaji, haina maana kumefunguliwa na mambo ya haramu. Bado tunalo deni mpaka tunaondoka ulimwenguni kuhakikisha tunafanya yale anayoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Sheikh Jumaa, serikali imekuwa ikipiga na kupinga vitendo viovu vinavyokwenda kinyume na maadili ya Tanzania. Ukiwa kama shehe mkuu wa mkoa wa Tanga, mmejipanga vipi katika kuhakikisha kwamba maadili ya Kitanzania yanafuatwa hususan katika mkoa wa Tanga?
Ama maadili yale yanayokubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo maadili ya kufuatwa. Na nikikumbusha, sasa hivi tumeingia katika janga, maana nasema ni janga la kitaifa kwa watoto kuharibika kwa hizi ndoa za jinsia moja. Vijana wale ndoa za jinsia moja, wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Hili jambo ni jambo ambalo halikubaliki kwa ujumla, hakuna dini inayokubali hilo. Kwa hiyo mimi nitoe wasia kwamba sasa hivi ni wakati wa kila mzazi kuwa makini na kutoa elimu kwa watoto wake. Kikubwa zaidi ni kutoa elimu. Kila mmoja atoe elimu kwa vijana wake, mashehe vile vile atoe elimu kwa jamii, wana viongozi wa dini kwa ujumla katika kulisemea hili. Kwa sababu kama ninavyosema, ukiacha kidogo shubiri moja, basi itakuwa wakati ujao sio shubiri tena, itakuwa pakubwa zaidi. Kwa mfano, tukipambana sasa hivi, inatakiwa tupambane kwanza na madawa ya kulevya, kwa sababu madawa ya kulevya Ni moja yanaondosha vijana wetu akili. Wakiondoka na akili wataweza kufanya kila wanaloliona kwamba liko machoni mwao. Lakini la pili sasa imekuja hili jambo la ushoga. Jambo la ushoga halina nafasi. Ni wajibu wetu sasa hivi viongozi sote kwa pamoja tuungane kuhakikisha jambo hili tunalipiga vita. Na ninaamini ikiwa tutapigana vita kwa pamoja na kumuomba Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atatuondoshea kama alivyotupunguzia katika gonjwa lile la COVID. Kwa hivyo na hili nalo ni maradhi yameingia. Dawa yake ni kusimama pamoja. Tukiachia watu kwamba sasa hivi tukipuuza vijana wakiendelea hivi kwamba hawapigwi kelele, hakuna lolote, matokeo yake vijana hawataishia hapo. Hawataishia hapo kabisa. Watakapofikia kama ninavyozungumza siku zote, badala ya kufanya mapenzi ya jinsia moja, watafikia hatua wafanye mapenzi na mbuzi. Kwa sababu uhuru wamepata. Watahama, kwa sababu mbuzi haina mtetezi. Watahama kwenye mbuzi. Na mbuzi ndio vitoweo vyetu. Sasa kama zitachukuliwa na jamaa tutafanya? Watahama kwenye kuku. Na kuku vitoweo vyetu. Sasa kuku hawa kuwaacha wapenzi wa watu alafu twawala. Tuangalie hilo. Kondoo hawatawaacha. Kwa hiyo ni vizuri sasa hivi hapa walipofikia iwe patosha sasa. Tupaondosha hapa, tuwarejeshe nyuma vijana wetu. Kuhakikisha tunapata vijana waliokuwa wema, vijana ambao watakuwa ni Watanzania waliokuwa wazuri kama Tanzania ilivyokuwa tangu mwanzo.
Sawa sawa. Kama mkoa kuna kampeni yoyote ambayo mmeweza kuiandaa kwa ajili ya kukemea swala hili kimkoa?
Kampeni mojawapo ambayo tunakusudia tuitimilize, maana mpaka sasa kupitia kwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali amesema sana hili jambo katika vyombo vya kitaifa. Kwa hiyo badala ya yeye kuimba nyimbo hiyo kitaifa, na sisi lazima tuitikie kuimba nyimbo hiyo ya ushoga ni mwiko.
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika mkoa wetu wa Tanga tumekubaliana kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu, kila mmoja kwa namna anavyojua, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuna linalomshinda. Tumuombe Mwenyezi Mungu katika hili aliondoshe. Lakini pia tumeamua kwamba mwezi 29 ambayo itakuwa ni siku ya Alhamisi, mwezi 29 sio tarehe, mwezi 29, yani ile siku ya kutazama mwezi, asubuhi saa 12 tutoke sote Wanatanga insha Allahu Taala, tuandamane maandamano ya amani kutoka mabanda ya Papa kwa wingi, twende zetu mpaka stadium ya Mkwakwani. Watanzania wajue kwamba wanaungwa mkono na watu wenzao wa Tanga kwamba hawataki jambo hili. Watanzania waone kwamba Tanga ni moja ya wenzao wanaochukia jambo hili, lakini dunia pia ione kuchukizwa kwetu sisi watu jambo hili. Lakini mwenye kuondosha jambo hili Mwenyezi Mungu. Lakini na sisi tutafanyaje? Lazima tuonyeshe kule kuchukizwa kwetu na jambo hili. Kwa hiyo tarehe mwezi 29 Alhamisi itakuwa sisi sote Wanatanga tutaungana kutoka mabanda ya Papa, na bahati nzuri jambo hili kwa sababu tutaungana na wanafunzi wale wa madarisi na mashehe wote, maana mimi ni mwakilishi wa mashehe tu, si kwamba shehe niko peke yangu, lakini nina wenzangu, mashehe wenzangu.
Naam.
Ninachokifanya ni kwamba nakifanya, lakini na wenzangu nao niko nao.
Kuna katika serikali kuna kiongozi wote wa kiserikali ambaye mtaambatana naye katika maandamano hayo ya amani kwa ajili ya kupinga vitendo hivi?
Mimi ninaamini kwamba viongozi wa serikali wote ni Wanatanga, lakini nitakuwa sasa nimeruka nafasi yangu nikisema kwamba fulani atakuwa mgeni wa heshima, kwa sababu si nafasi yangu mimi kutamka hilo, lakini nimezungumza kila Mwanatanga tumemtaka ashiriki.
Naam. Sawa.
Sasa kiongozi akawa yuko Tanga, naamini kwamba atashiriki kwa kuwa atakuwa ni Mwanatanga inshallah.
Asante kwa muda wako ambao umekuwa na sisi, umeweza kumsikiliza na kumtazama Shehe Juma Luhuchu, Shehe mkuu wa mkoa wa Tanga, akiweza kuweka msisitizo wake juu ya swala zima la maadili pamoja na malezi kwa watoto. Mimi naitwa Juma Mngano, hii ni MWAMBELATV, we represent you. Endelea kuwa na sisi, asante.